Tunayasimamia makampuni yote yanayotoa huduma za mawasiliano kwa ujumla wake. Na leo tunataka tushirikishane juu ya usajili wa laini za simu. Tunaanza usajili mpya, usajili wa kielektroniki wa laini za simu unaotumia mfumo mpya sasa wa kuchukua taarifa zako, taarifa za wewe mtumiaji kwa alama za vidole. Na tunafanya hivi kwa ushirikiano na makampuni yote ya simu hapa Tanzania, lakini pia kwa ushirikiano na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, ambao kupitia vile vitambulisho vya taifa ambao ndio sasa tunavitumia rasmi kwenye usajili wa laini za simu. Sasa ndugu wananchi, mimi lakini na wenzangu kutoka makampuni ya simu, nchi yetu ilianza usajili huu wa laini za simu toka mwaka 2009, na sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta inazungumzia pia umuhimu huu wa usajili wa laini za simu. Na tulipokuwa tumeanza usajili huu, watu walikuwa wanajisajili kwa vitambulisho tofauti tofauti, aidha cha taifa, lakini cha kupiga kura, leseni ya udereva, pasipoti ya kusafiria, lakini pia kitambulisho cha mkazi kwa wale wa Zanzibar. Kwa mujibu wa utaratibu tuliojiwekea kama taifa, lakini utaratibu mahususi wa kuhakikisha huduma hizi za mawasiliano zinafanyika vizuri, lakini pia kwa usalama, mtu yeyote leo anayetumia line za simu alifanya usajili. Huwezi kufanya mawasiliano ya mtandao wa simu bila kufanya usajili. Lakini kama nilivyokwisha kusema, kwenye usajili huu ambao vilikuwa vitambulisho vingi vinatumika huko mwanzo, ilikuwa inatoa mwanya baadhi ya watu, lakini pia wale mawakala wasio waaminifu, kuwezesha mtu ajisajili kwa taarifa ambazo kutumia vitambulisho vya kugushi, lakini wakati mwingine kwa taarifa zisizo sahihi, ambapo watu wengine walisajiliwa kwa taarifa za vitambulisho vya watu wengine. Wangapi ni mashahidi wa hilo? Si ndio? Sasa hii ni mianya iliyokuwepo kwenye ule usajili, ambapo sasa tuna nafasi muhimu, nafasi ambayo Mamlaka ya Mawasiliano na makampuni haya ya simu, lakini pia kwa ushirikiano na NIDA, kutumia zile taarifa sasa ambazo ulijisajili kwenye kitambulisho chako, na usajili huu vinaunganishwa hapa, ambapo wewe sasa kwenye huu usajili unaoanza rasmi nchi nzima tarehe 1 mwezi wa 5 wiki ijayo, basi nenda kafanye huo usajili na namba tu ya kitambulisho chako cha taifa, namba ya kitambulisho chako cha taifa. Sasa utakapofika, kuna vifaa maalum vinavyotumika kwenye usajili huu, ambapo kuna mashine pale utaweka vidole vyako, ambayo hii mashine itachukua zile alama za vidole, alama za vidole ambapo bahati nzuri alama yako ya kidole ya vidole haifanani na mtu mwingine yoyote duniani, si ndio? Kwa hiyo kupitia zile taarifa zako zitakazochukuliwa sasa kwa alama za vidole, tutapata taarifa sahihi ya wewe ni nani. Na hizi taarifa kwa kuwa utaenda pia na namba ya kitambulisho chako cha taifa, vitaweza kulinganishwa na hivyo kusaidia sasa nchi yetu tuwe na taarifa sahihi kabisa za watu waliojisajili kwenye simu zao. Wangapi mmepokea hizo message za kitapeli tapeli? Si ndio? Na inawezekana kuna wenzetu wengine wameibiwa pia, si ndio? Yeah. Sasa ndio maana Mamlaka ya Mawasiliano kwa ushirikiano na makampuni yote ya simu na NIDA pia Tumeamua kuingia kwenye huu usajili mpya, usajili wa kielektroniki, usajili ambao taarifa zako zitachukuliwa kupitia alama za vidole. Tunafahamu saizi hizi laini zetu za simu pia ni benki zetu, si ndio? Tuna pesa humo kwenye laini za simu. Kwa hiyo usalama wa laini zetu, system nzima ya mawasiliano, usalama wake ambao unaletwa pia na kuwepo kwa taarifa za sahihi za hao wanaotumia hizo laini, si ndio? Kwa sababu hiyo basi tuna wajibu wa kuunga mkono jambo hili. Ni jambo muhimu kwa ajili ya kuhakikisha mawasiliano yetu sisi kama Watanzania yanakuwa vizuri, lakini yanakuwa salama zaidi, si ndio ndugu zangu? Sasa tarehe 1 mwezi wa 5, makampuni yote ya simu, wewe unayetumia TTCL, unayetumia Tigo, unayetumia Vodacom, unayetumia Airtel, unayetumia Halotel, unayetumia Smart au Benson, unayetumia Smile, si ndio? Kuna nyingine na kampuni nyingine yoyote, nenda. Kampuni hizi zimejipanga, ziko vizuri kuanza huu usajili wa kielektroniki. Unachopaswa kufanya, utaenda tu na namba yako ya nini, ya kitambulisho cha taifa. Na kitambulisho hiki cha taifa kuna wenzetu hapa tayari wanacho, si ndio? Wewe ambaye nayo, kama unavyoona bango lile, kuna namba pale ya kitambulisho cha taifa, inakili hiyo namba utaitumia kwenye ule usajili. Lakini pia inawezekana ulifanya usajili wa kitambulisho kile cha taifa, lakini bado hujapata nini, kitambulisho, si ndio? Kupitia simu yako, sawa, bonyeza nyota 152 nyota 00 leli, piga haya, ingiza 3 pale, weka namba 3, tuma, andika 2 2, tuma. Imekwambiaje? Majina matatu ambayo ulitumia pale kwenye usajili wa kitambulisho cha taifa. Kwa baada ya kuweka yale majina matatu ukatuma, inakwambia weka namba ya simu. Sasa weka namba ya simu ambayo kimsingi uliitumia wakati ule unafanya, uliweka kwenye taarifa zako za usajili wa kitambulisho cha taifa. Ukiweka ile namba ya simu ukatuma, utapata message itakwambia aidha kitambulisho chako kilishatolewa, si ndio? Na mwisho pale itakupa namba ya kitambulisho kama ile pale, sawa. Lakini inaweza ikakwambia kitambulisho chako bado kinashughulikiwa, sawa. Lakini mwisho pale itakuandikia NIN, sawa, National Identity Number, kwamba namba yako ya kitambulisho ni hapa, inakili. Lakini inawezekana ikakujibu taarifa zako hazipo, si ndio? Sasa kama taarifa hazipo, basi uzuri NIDA sasa wako wamesambaa na Tunduma wako kwenye ofisi pale ya halmashauri ya Tunduma, sawa. Kwa hiyo fika pale ili upate maelekezo zaidi juu ya hiyo namba yako. Na wewe ambaye kufanya usajili bado, basi nenda kafanye, kwa sababu ni namba hiyo tu sasa ya kitambulisho cha taifa ndiyo itakayotumika kwenye usajili wa laini za simu. Na pindi kikomo kitakapofika, basi wale wote ambao watakuwa hawajafanya usajili huu utaweza kutumia mawasiliano ya laini yako. Sasa niwakaribishe pia wawakilishi wa makampuni.
Sisi Tigo ili zoezi tulishalianza muda mrefu na tulishaanza kukamilisha usajili kwa kutumia Fingerprint au alama za vidole. Tulishaanza muda mrefu. Vifaa vile tunavyo. Hata kama huna kitambulisho, sasa hivi ni rahisi, unaingia kwenye nyota 152 nyota 00 alama reli kama alivyoelekeza mkuu, unapata namba yako. Ukishakuwa na ile namba yako, basi unaweza kukamilisha usajili kwa kutumia alama za vidole. Lakini kama pia una kitambulisho umeshakipata, ni vyema zaidi ukifika pale, ni process fupi mno. Ukifika pale ichukue hata dakika 5 na umeshamaliza.
Wana Airtel tunawajali sana wateja zetu wote. Kwa hivyo tumeshajipanga, tumewawezesha hata wao mawakala wadogo waliokaa kwenye miamvuli na sehemu yoyote ile ambayo utapata kuna huduma za Airtel Money, aidha zinapatikana vocha na huduma za usajili. Maana yake kote tumeshaenda kuwapelekea hizi mashine. Kwa hiyo karibuni sana wateja, wala msiogope wala msihofu. Kwa upande wa namba za vitambulisho tumesema wahudumu wetu tumewafundisha utaratibu wa kuwasaidia wateja. Kwa hiyo mkifika mtaeleweshwa.
Sisi kama Vodacom tumejipanga, kwanza ni kukufanya we mteja ujue kwamba unatakiwa usajili laini yako, kwa maana ya kukupa elimu. Ukitembelea kwenye maduka yetu utakuta bango kubwa kama hili hapa likikwambia kwamba sajili laini yako na kitambulisho cha taifa. Tumeweka maduka, tuna maduka 11 kwenye eneo langu ambalo nalisimamia, ambao vyote maduka yote yanatoa huduma hii ya usajili. Kifaa chenyewe ambacho tutakitumia ni hiki hapa, kina program ndani, lakini kina sehemu ya kuwekea vidole vyako, kuchukua alama zako za vidole. Maduka yetu yote ambayo nitayataja yana hivi vifaa tayari kwa kukusubiri wewe mteja wa Vodacom ambaye unatumia laini ya Vodacom ama mpya ambaye unataka kusajili laini mpya kuja kufanya usajili wako. Wewe mteja wa Vodacom, kazi yako ni moja tu. Kwa hiyo kitambulisho kiwe kimekufikia ama hakijakufikia, lakini umeshasajiliwa na ukapata namba, ukija kwenye duka letu unakamilishia usajili wako kwa mfumo mpya wa fingerprint. Tumeelewana wadau?
Ibiwa simu, naenda pale wanakwambia toa 2000 ndipo wakufungulia, alafu naenda na namba 5 au 4. Kwa hiyo unakuta unababaika pale Voda Shop, unababaika, namba hizo hujazishika. Mtatusaidia vipi?
Polisi. Na kwa wewe ambaye inawezekana ulipoteza laini au ukapoteza simu ya mkononi na ukwenda polisi, ni kosa kwa mujibu wa sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010. Na ukitiwa hatiani kwa kutoripoti, adhabu yake ni faini ya kati ya 300,000 mpaka 500,000 au jela miezi 6. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo ukipoteza laini au simu, jambo la kwanza la kufanya ni kuripoti kituo cha polisi.
Naitwa Nuru Mtaskana. Swali langu la kwanza nilokuwa najiuliza tangu nimepata hii taarifa kwa simu yangu ni hii, kwamba kuna tofauti gani au kuna hasara gani kati ya kutumia ile njia ya mara ya kwanza na njia hii tunayoitumia sasa. Pia kuna faida gani ambayo sisi kama watumiaji au kama washiriki wa huu mtandao tunautumia?
Tumesema hapa tulikuwa tunafanya usajili pia na tumejisajili pia, si ndio? Huu usajili unafanya taarifa iwe ya uwazi zaidi. Kwa hiyo kama una laini zaidi ya moja kwa mtandao mmoja, si ndio? Sawa. Kwa hiyo kama una laini zaidi ya moja kwenye mtandao mmoja, kwanza kama una laini zaidi ya moja, si ndio? Wewe nenda pale kajisajili. Ukishajisajili, kadri unavyojisajili zile laini, taarifa zako zote zinakuwa wazi, na zikiwa wazi, kuna mwingine hapa akienda pale unaweza kukuta na laini 80, sawa, ana laini 80 labda za Tigo, 200 za Voda, Halotel 600 na kadhalika, sawa. Sasa unaweza ukaangalia, je, kwa kuwa tunaenda kwenye uwazi namna hii, unaweza ukathibitisha matumizi ya hizi laini unazozifanya, si ndio? Kwa moja kwa moja inawezekana hapa ndio wale watu wanaotusumbua, si ndio?
Lakini una laini zako pale labda mbili, sawa, za mtandao mmoja, si ndio? Wewe una laini mtandao huu tayari unayo, lakini unahitaji laini ya pili. Kwa nini? Sawa, inawezekana una sababu ya msingi. Kwa hiyo na uzuri raia mwema haogopi. Hao wenye shida shida ndio wanaogopa kwa nini ijulikane. Raia mwema atasema ninazo kwa sababu moja, mbili, tatu, atajieleza, ataendelea na matumizi. Sawa. Kwa hiyo huu usajili unaleta uwazi zaidi ili tuwe na watu wanaotumia laini za simu wanaoweza wakathibitisha matumizi wanayoyafanya kwa kuhakikisha usalama kwako wewe mtumiaji wa mawasiliano. Unaweza ukawa na laini ya kila mtandao ikawa labda moja, unaweza ukawa na sababu ya msingi, labda niko mtandao huu sababu fulani, mtandao huu sababu fulani na kadhalika, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukawa na laini hizo za kila mtandao, lakini kama unataka laini zaidi ya moja kwa mtandao mmoja, wewe kama nilivyosema, wewe ni raia mwema, utakuwa na sababu ya msingi, utaeleza na sababu yako ile kama ni ya msingi utaruhusiwa, lakini kama sio ya msingi hautaruhusiwa. Asanteni sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.